إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته غر الميامين، ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الله الكريم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما يا رب العالمين. Ayuha nnas, ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Na tufahamu kama walivyosema wema waliotangulia, lianna taqwa Allah rasul amri kulli, hakika ya ucha Mungu ndiyo kichwa cha amali zote za mwanadamu anazozifanya hapa kwenye mgongo wa ardhi. Amma maudhuu khutbatuna alyawm qawlu Allah tabaraka wa taala, amman yujibu almudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala aitoa challenge kuanzia min ladun Adam alayhi salatu wassalam ila akhir, kuanzia baba Adam alayhi salatu wassalam mpaka kiumbe wa mwisho yule ambaye baada ya yeye hakuna kiumbe mwingine. Hawa wote kwa jumla Allah auliza suala moja peke yake, ndiyo maudhu, ndiyo heading ya khutba yetu ya leo. Amman yujibu almudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su, au ni nani yule ambaye kwamba anaweza kuombwa shida na mwenye aliye na shida na akaweza kurekebisha shida ama problem, tatizo la yule aliyemuomba. Allah anauliza swali, ni mwanadamu gani ambaye kwamba anaweza kuulizwa shida ama anaweza kuulizwa kusaidiana problem? Mwanadamu amekuja na problem zake, je, aende kwa nani arekebishiwe problem zake asiyekuwa Allah tabarak wa taala? Hii ni sual, ndiyo maudhui ya khutba yetu. Ni wengi katika sisi ambao kwamba wanavamiwa na mitihani ya kila aina, mitihani ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala amekwisha kuzungumza ndani ya hii ardhi. Kila atakayekuja ikiwa ni mwanadamu kiumbe ambacho kwamba ni ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi anaambiwa kwamba wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfus wath-thamarat wa bashir as-sabirin. Allah anasema wala nabluwannakum, kwa hakika nitawaonjeni nyinyi wanadamu. Wala nabluwannakum bishay'in, nitawaonjeni kwa kitu kidogo sana. Kila mitihani tunayopitia kwenye mgongo wa ardhi, basi kwa Allah tabaraka wa taala tupate kujua ya kwamba ni kitu kidogo kwa Allah tabaraka wa taala. Namna anavyozungumza na ushahidi anavyozungumza Allah ndani ya Qur'an, wala nabluwannakum bishay'in, kwa hakika nitawaonjeni wanadamu kwa kitu kidogo. Gani hivyo miongoni mwa vitu vidogo ya Allah? Minal khawf. Mwanadamu anaamka asubuhi anaingiwa na uoga, hawezi kutoka. Mwanadamu anaishi kwenye nyumba za watu anakuwa na uoga, atalipa vipi rent? Mwanadamu anasomesha watoto shuleni anakuwa na uoga, huenda akaibika ama huenda vipi vipi vipi. Bali Allah anaendelea kusema ya kwamba nitawaonjeni kwa kitu kidogo, nikianzia na kicho uoga.
Waljui, alafu nitawaonjeni kupitia njaa, suala zima la njaa. Muangalie mwanadamu wakati anapokosa chakula, wakati anapokuwa amevamiwa na njaa, yupo tayari hata kumtoa mwanadamu mwenzake roho. Njaa hiyo. Wanaqsin min al-amwal, Allah sema vile vile nitawapunguzieni katika mali yenu kila uchao, mwezi hadi mwezi, mwaka hadi mwaka. Mwanadamu anachuma, hataki kuaibika. Mwanadamu anachuma, anataka ulimwengu uwe uko kwenye milki yake. Wanaqsin min al-amwal, nitawaonjeni kwa kuwapunguzieni mali. Wal anfus, nitawaonjeni kupitia kwa nafsi zenu. Leo ni wangapi wangapi wanapoteza walio wao, ikiwa ni baba, ikiwa ni mama, ikiwa ni ndugu, ikiwa ni jirani, rafiki, mwalimu kwa mwanafunzi, mwanafunzi kwa walimu. Allah tabaraka wa taala anasema leo naichukua roho ya baba yako mzazi, hali yako itakuwa namna gani? Tuulize wale ambao kwamba wamekosa mababa. Bali Allah anasema leo naichukua roho ya mama yako mzazi, hali yako itakuwa namna gani? Allah leo anachukua roho ya mkeo, ya bwanako, ya mtoto wako, ya rafiki yako kipenzi, ya ndugu yako. Allah anaondoa na kwenda kumzika aliye wako, rafiki yako. Lakini hii ni mitihani. Wathamarat, na wale ambaye kwamba Allah amewabariki wakawa na mashamba, ipo siku Allah atawaletea ukame, bali Allah atawaonja kupitia kwa mashamba yao. Wabashiri sabirin. Baada ya Allah kutaja yote haya kwamba nitawaonjeni kwa kitu kidogo sana, ikiwemo kicho kuogopa, njaa, mali kuondoshwa, unayempenda akaondoshwa, makulima mashambani akaondoshwa, lakini yote haya mwisho Allah akasema wabashiri sabirin, wape bishara njema wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu, ni wale ambaye kwamba wanapopatwa na misiba, wanapopatwa na mitihani yetu tunapowaonja, qalu, ndani ya vifua vyao wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hakika sisi ni wake Allah na kwake tutarudi. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Allah anasema watu wanapoonjwa na mitihani kama hii, basi waliweka kwenye vifua vyao ya kwamba sisi ni wa Allah na kwake tutarudi. Naam, tunawapenda. Wapo wengi katika sisi tunaowapenda wake zetu, na wapo wengi katika wanawake wanaowapenda mabwana zao, wapo wengi katika wazazi wanaowapenda watoto wao, wapo wengi katika watoto wanaowapenda wazazi wao, wapo wengi katika marafiki na marafiki, ndugu na ndugu. Tunapendana tu. Lakini haya yote Allah tabaraka wa taala amekupeni ndani ya mgongo huu wa ardhini yake. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma falitasbiru wa litahtasib. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Kwa chochote ama yoyote wako anapondoshwa na Allah, ukaenda ukamstiri ukamzika, basi Mtume anasema katika sunna, useme huyu ni wa Allah na kwake mwenyewe Allah amemchukua. Asiondoke, usifiwe na yoyote katika maisha mmoja miongoni mwa familia yako, basi wewe ikawa ni maneno nazungumza ya kufuru, hadha haramun alaik. Ameondoka wa kuondoka, unampenda, lakini unamwona ndio huyu hapa hawezi kupumua, unamuosha josho la kwanza, josho la pili, josho la tatu pengine, ama hali yake amekufa na accident or whatever, damu bado zinamiminika, unajaribu kumuosha, unaona damu bado zinatoka, hali yake mbaya. Mwisho unasema hapa kwa vipimo vya fiqhi imetosha, wacha nichukue sanda nimkafini. Unamkafini mkeo, unamkafini mumeo, wala si haramu mwanamke kumkafini bwanake lau ikiwa atakuwa na ilmu, min babi aula. Unamkafini baba yako mzazi, mama yako mzazi, kijana wako ndio huyu hapa, hapumui tena. Allah amekupatia, baada ya muda mchache anachukua, unasema huyu ni wa Allah na kwake amerudi. Na yote yanayotufika ni kwa ajili ya Allah tabarak wa taala, falitasbiru walitahtasib. Lakini mwanadamu anashindwa kujizuia katika subra. Ikiwa katika mgongo huu wa ardhi kila tunalolifanya tumeletwa hapa ikiwa ni mtihani.
Bali tumeletwa hapa tutahangaika sisi kwa yale yanayotusibu, mioyo yetu itapata huzuni, itapata kusikitika, lakini ni mateso katika sunna ya mateso ardhini. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi, wewe utapitia katika shida, utapitia kwenye mateso mpaka utakaporudi kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini mateso kama yale yanapokufika, mitihani kama ile ya Allah inapokufika, wewe subra inachukua nafasi gani katika kifua chako? Hadha min babi aula, hili ndilo la muhimu sana kila mwanadamu pindi anapofikwa na mitihani. Je, wake wa kwanza kumtegemea ni nani? Ikiwa ndio maudhui ya khutba yetu ya leo, amman yujibu almudtarra idha da'ahu wa yakshifu su, au ni nani yule ambaye kwamba ako na shida anataka kutatuliwa? Yupo yoyote anaweza kutatua shida ya mwanadamu mwenzake na ikaondoshwa moja kwa moja? La wa alfi la, isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala. Ndipo Allah akasema, nitawaonjeni kwa mionjo ya aina yote, makulima nitawaonjeni nayo, mali yenu nitaiondosha, nafsi kwa wale mnaowapenda nitawaondosha, njaa nitawaletea, uga nitawaletea uoga. Yote tisa anakusudiwa mwenye kusubiri. Baada ya kufika haya, anaangaliwa yule mwenye kusubiri atakaposema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, sisi ni wa Allah na kwake tutarudi. Ulaika alaihim salawatun. Hao wenye kuwa na sifa hizo wanapofikwa na mitihani namna hiyo, wanajiegemeza kwa Allah wakitaka isti'ana, usaidizi kutoka kwa Allah tabarak wa taala. Basi Allah anasema hao ndio wamekubaliwa, bali hao wako na huruma zetu na maombi yetu, hao ndio wamefaulu. Ni wangapi katika sisi tunapopatwa na mitihani tunaelekea kwa Allah tabaraka wa taala? Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Allah tabaraka wa taala akuonyesha wewe mwanadamu sugu ya kwamba kila unapodonwa, unapoguswa na mitihani ardhini, ikawa mdomo wako wa kwanza unakufuru, basi Allah anakwambia na Ayuba alipomwita Mola wake, idh nada rabbahu anni massani yadhurr wa anta arhamur rahimin. Mwangalie Nabii Allah Ayuba alayhi salatu wassalam na mitihani ya Ayuba alayhi salatu wassalam. Kisha mimi na wewe tujiulize, katika mitihani tunayopita katika ardhi hii, je, tumemfikia Nabii Allah Ayuba? Allah tabaraka wa taala kampatia watoto, Allah tabaraka wa taala kampatia mali, sio mali leo tunayojigamba lao alfila. Nabii Allah Ayuba kapewa mali barabara, bali Allah tabaraka wa taala kampatia siha njema na mwili uliomnawiri. Lakini Allah tabaraka wa taala kamletea maonjo Nabii Allah Ayub. Kitu cha kwanza Allah alimletea mtihani wa kumuondoshea mali yake, bali Allah akamuondoshea watoto wake, bali Allah akamletea ugonjwa kwenye kiwiliwili chake. Niambie mimi na wewe, ni wangapi ambaye kwamba tulipoteza mali yetu yote kwa mitihani ya Allah? Si kwa anasa na maasi ya la wa alfi la, mtihani kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, na ukagundua ya kwamba mali yangu haya kuondoka ni Allah amenionja. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwal. Hii mali niliyoikosa ni mitihani ya Allah tabaraka wa taala. Nabii Allah Ayuba anaondoshewa mali yote, bali watoto Allah anawaondosha. Mimi na wewe wangapi tumeondoshewa watoto wetu? Wangapi mimi na wewe? Lakini ikawa ni mtihani wa Allah tabaraka wa taala, wengi sana, kama namna Nabii Allah Ayuba. Lakini mitihani kama hii Nabii Allah Ayuba akavumilia, na ni mimi na wewe tuvumilie pindi tunapondoshewa mali yetu, pindi tunapondoshewa watoto wetu, tuvumilie. Bali Allah tabaraka wa taala akamuonja Nabii Allah Ayubu kwa kiwiliwili chake, akapewa maradhi ambayo kwamba hakuna mwanadamu kapewa maradhi kama Nabii Allah Ayubu. Akayaona maradhi yale yanazidi kumdhoofisha, bali anaingia kwenye mwili, kwenye ulimi wake kiasi ya kwamba atakosa mpaka kumdhukuru Allah tabaraka wa taala. Idh nada rabbahu anni massani yadhur wa anta arhamur rahimin. Yamemvamia sasa maradhi. Ibada pia inafanywa hivyo hivyo kwa udhaifu. Leo mimi na wewe Allah ametupatia kiwiliwili safi, tuko tayari kwenda betini, tuko tayari kwenda dunda, Tuko tayari mpaka kusherekea Krismasi ambazo kwamba si zetu, lakini hatuko tayari kusujudu. Hatuko tayari kusujudu kumsujudia Allah tabaraka wa taala. Tunakwenda huku na kule, kiwiliwili chetu kiko dandi, tunajisifia, tunatembea na Allah anatuambia wala tamshi fil ardi maraha, lakini sisi tunadunda kwa maringo, kwa magaigai. Nabii Allah Ayub anashtakia kwa Allah baada ya kuona kiwiliwili chake sasa kinazidi kudhoofu kwa maradhi ambayo kwamba ilikuwa ni uchungu. Kisha namnyenyekea akimwambia, wewe pekee ndiyo ambaye kwamba utanitengenezea haya, wa anta arhamur rahimin, mwingi wa huruma wa kuhurumia watu. Ahibati fillah, fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurr. Allah anatoa ushahidi kwamba tukaweza sisi kumjibu dua yake. Nabii Allah Ayub amlingania Allah tabaraka wa taala kwa mitihani aliyoipata, akichukua muondoko ule ule Allah anauweka ndani ya Qur'an, amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu su. Ni nani ambaye kwamba katika binadamu atakuwa na shida asaidiwe na mwanadamu mwenzake asiyekuwa Allah? Abadan. Ni Allah ndiye kutusaidia shida zetu, ni Allah ndiye kutuondoshea huzuni zetu, ni Allah ndiye kutuondoshea mitihani yetu. Ikiwa wewe unajiona mnyonge kwa unyonge ambao kwamba umeonyeshwa na mwanadamu mwenzako, umeonyeshwa na ndugu yako, umeonyeshwa na jirani yako, bali vyovyote vile unajiona wewe katika mtihani ule ni mzito, mlinganie Allah tabaraka wa taala, rudi kwa Allah tabaraka wa taala. Ahibati fillah, bali ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala kwa kumjibu Nabii Allah Ayub, famashtaka wama baka wama tamallama, hakuweza kushtakia kwa yoyote Nabii Allah Ayub kwa mitihani aliyokuwa nayo. Anaondoshewa mali yake. Leo tukiondoshewa mali tuko tayari kwenda kwa waganga, wal iyadha billah. Nabii Allah Ayub kaondoshewa watoto wake, aidha iwe ni kwa kufa ama ni kwa kuondoshwa, usijue wako wapi. Ulirudi vipi kwa Allah tabaraka wa taala? Nabii Allah Ayub kaondoshea watoto wake, bali Allah tabaraka wa taala kamtia ugonjwa ambaye kwamba ni mzito wa kuuma, maumivu ya hali ya juu, lakini aliona sina pengine mimi isipokuwa kurudi kwa Allah tabaraka wa taala. Amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Hakuna atakayeondosha shida za mwanadamu mwenzake ila Allah ndiyo ataondosha shida zetu. Hakuna atakayeondosha huzuni za mwanadamu ila Allah ndiyo ataondosha huzuni zetu. Hakuna ambaye kwamba atasaidiwa kwenye mtihani aliyopewa na Allah mwanadamu ila Allah ndiyo atamsaidia kwenye mtihani ule. Ahibati fillah, Nabii Allah Ayub hakushtakia kwa yoyote, si kwa mganga wala kwa mchawi, wala wana kijiji la wa alfila. Wama baka, hakulia kupindukia kama namna tunavyokosa sometime, tunafeli sometime pindi tunapotiwa kwenye mitihani tukalia paka tukakufuru. La wa alfila, kulia utalia kwa huzuni, lakini kisha subiri. Wala hakulalama akaenda akalia na kuleta malalamishi yake labda Huduma Center ama kwingineko, la, bali alilia kwa Allah tabarak wa taala. Allah alimtuma Jibril alayhi salatu wassalam, inzila ila Ayuba alayhi salatu wassalam, shuka uende kwa nabii wangu umwambie agonge gonge miguu yake kwenye ardhi ikaweza kutoka chemchemi ya maji, na umwambie hayo maji ambayo yatatoka anywe na ajipakaze, aoge mwili mzima, yatamponya katika maradhi yake. Amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu suu. Hakuna ndugu yangu katika imani atakayekuondoshea huzuni zako, hakuna atakayekuondoshea mitihani yako, hakuna ambaye atasimama na wewe ila ni Allah tabarak wa taala. Mwanadamu hakuna. Ahibati fillah, ikiwa hilo halitoshi, Allah tabarak wa taala kwambia rudi tena katika Suratul Anbiya, uangalie bado mtume wa Allah tabaraka wa taala mwingine anapopitia kwenye mitihani, na wewe unapopitia kwenye mitihani uko katika hali gani? Amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu su. Wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Nabii Allah Dhannun Yunus alayhi salatu wassalam analingania watu wake, Baada ya kulingania watu wake, anaona hawa wamekataa kunifuata mimi, wacha nitoke nitafute pa kwenda kwingine. Na ghadhabu zake na short temper zake, anatoka katika mji aliyopelekwa na Allah kufanya da'wa kwa wahi, anatoka bila ya wahi, anaingia kwenye mashua, kwenye boat ship, linaanza kuleta shida zake deep sea huko. Zamani walikuwa na tabia, endapo yanapotokea namna hivyo inapigwa election votes, ikikuangukia wewe, wewe ndio unatupwa kwenye maji, bimaana wewe ndio umekuja kuleta shida hapo. Nabii Allah Yunus alayhi salatu wassalam, kila ikipigwa voti inamwangukia yeye, ikawa yeye ndio mwenye kurusha kwenye maji. Na tewa kwa kadari ya Allah ndiyo anamsubiri, anaingia ndani ya maji na ananyakuliwa na samaki aliye mkubwa kwa kadari ya Allah tabaraka wa taala. Anaingia kwenye viza vitatu, anaingia kwenye viza vitatu. Mwanadamu kama huyu ambaye kwamba ni nabii wa Allah tabarak wa taala, pindi alipojigundua yuko ndani ya viza hivyo, anaangalia ya kwamba leo mimi hapa sitoki, nini nitafanya? Alla ilaha illa anta subhanaka ay inni kuntu minadh-dhalimin. Huyu ni nabii Allah, ni nabii wa Allah tabaraka wa taala, anafikwa na mitihani, anasema la ilaha illa anta, hakuna Mungu anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila wewe, subhanak, utukufu ni wako wewe, inni kuntu minadh-dhalimin, hakika mimi kweli nimejidhulumu nafsi. Allah tabaraka wa taala akasemaje? Fastajabna lahu, tukamjibu yeye huyo ambaye kwamba ni mtume wetu, wanajainahum minal ghammi, na tukaweza kumkomboa katika visa kama hivyo. Wakadhalika nunji almu'minin mu'minun, na hivyo hivyo ndivyo tunawakomboa waumini pindi wanaporudi kwetu. Amma yujibu almuttarra idha daa. Nabii Allah Yunus ambaye ni Dhannun, anatoswa ama anatupwa deep sea na samaki mkubwa anameza. Hakuna habari tena za dunia. Ikiwa wewe hapa si msoliji, umemezwa na tewa, je, utaikumbuka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min dhalimin? Ikiwa wewe ni mchezaji mkubwa wa bet, hali itakuwa namna gani ukipita kwenye mitihani namna hiyo? Ikiwa wewe unamkosea baba yako na mama yako, hali itakuwa namna gani? Ikiwa wewe Qur'ani ni Ramadhani hadi Ramadhani, ikiwa wewe sala ni Ramadhani hadi Ramadhani, mitihani itatukimbia namna gani katika ardhi hii? Bali tutavuka vipi kwenye mitihani ya Allah ndani ya ardhi hii? Hawezi kuvuka kwenye mitihani ya Allah isipokuwa yule mja ambaye kwamba ni muumini, na Allah anavusha, bali anawakomboa waja wake ambao kwamba wana sifa hii ya almu'min. Mimi na wewe tuko namna gani? Ahibati fillah, Nabii Allah Yunus alayhi salatu wassalam anakombolewa na Allah tabarak wa taala kwenye mitihani namna hiyo, baada ya kumlingania Allah tabarak wa taala na baada ya kujiona kwamba yeye ni dhaifu, baada ya kuona amejidhulumu nafsi yake, hakuona wa kumlilia isipokuwa ni Allah tabarak wa taala. Ikiwa nyuma tunamwona Nabii Allah Ayub alipofikwa na mitihani, hali yake ilikuwa namna gani? Bali huyu ni Dhannun anafikwa na mitihani, hali yake ni namna gani? Wote hawa wanakwenda kwa Allah tabaraka wa taala, wanamlilia Allah tabaraka wa taala, kwani Allah ndiyo mkombozi. Ama mwangalieni Nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofikwa kwenye mitihani, kila aina ya mitihani kwenye ardhi hii, hakuchukua kitu cha mtu, hakutusi mtu venye tunatusi leo, hakukunja ngumi venye tunakunjiana leo, hakula vya haramu venye tunakula leo, hakufanya utovu wa uadilifu venye sisi leo tumekosa uadilifu. Hakula vya haramu, hakufanya yote ambayo kwamba yanamkasirisha Allah, bali amelingana na yale ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala yaridhika nayo. Leo ni wangapi sisi tunadhulumu? Leo ni wangapi tunanyanyasa kiasi ya kwamba wallahi, japo haipo kwenye mada, lakini kuna sehemu fulani napatiwa kadhia juzi, waumini wamekosa kumwamini Allah, wako tayari wampitishe mwalimu wa madrasa kwenye mitihani. Mwalimu wa madrasa imefika wakati anadai takriban 50 something thousand.
Mwezi wa kwanza na mwezi wa pili na mwezi wa tatu. Mwalimu huyo wa madrasa na anafanya kazi ya msikiti na anaosha msikiti na anafanya kazi zote, hana msaidizi, ananyimwa mishahara ya miezi takriban 4. Mpaka inafika wakati mwalimu huyu kwa subra yake anazungumza kwa kusema, jamani, msiponihurumia ipo siku moja nitaanguka kwenye mimbar. Bado yuko pale pale anafanya kazi ya Allah. Anapata mitihani katika ardhi hii, lakini tujiulize, nani wanampa mitihani kama hii? Who is the cause? Mitihani kwenye ardhi lazima itapatikana, lakini chonde chonde kila mwanadamu leo hapa na ambaye hayupo atanisikia na atafikishiwa. Usiwe wewe ndiyo sababu ya kumfikishia mwanadamu mwenzako kwenye mitihani. Wallahi tutaulizwa siku ya Kiyama. Nabii Allahi Ayub si mwanadamu alompatia yeye mitihani ya kumwondoshea mali, si mwanadamu alompatia yeye mtihani wa kumwondoshea watoto. Leo sisi tunaondosheana watoto, leo sisi tunanyang'anyana mali, leo sisi tunadhulumiana. Ila aina tadhhabuna ya jamaat alkhair, wapi tunaelekea? Ama sasa hivi ikisimama kiyama, je, kwa mitihani ile tuliopitisha viumbe vya Allah tunakwenda kumjibu nini Allah tabarak wa taala? Tuweni makini kwa tunaowapitisha kwenye mitihani, kwani wengineo kuna uwezekano mkubwa ni waliyullah, ni vipenzi vya Allah, mke mume, maskini tajiri. Kipenzi cha Allah sio akuwe light skin, anaweza kuwa black tea, mweusi, lakini akawa ni waliyullah, kipenzi cha Allah, na wewe ukaenda ukamuudhi, wewe ukampitisha kwenye mitihani, dhiki anazopitia kwenye ardhi hii, huzuni anayopitia kwenye ardhi hii, ukosefu wa kila kilicho chake kwenye ardhi hii, ikawa ni wewe mwanadamu ndio umemwonyesha namna ile. Nini utakwenda kumjibu Allah tabarak wa taala kwenye siku ambayo kwamba siri zitafichuka? Wallahi, siku ya kiyama ni siku mzito. Mwache mwanadamu apitishwe kwenye mitihani ndani ya ardhi hii na Allah, sio wewe ndiyo sababu ya kumpitisha wewe mtihani. Mwalimu kama huyu anazungumza ya kwamba ipo siku moja jamani, nitaanguka msiponiangalia hali yangu, bado ananyenyekea, hakujibu kina sisi. Kina sisi hutadharau, mimi nitakupatia black and white, lakini yeye ni katika mwenye kuridhia. Kila mmoja amepewa maumbile yake. Nabii Allahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwasifu makhalifa wake kwa namna tofauti. Akamwambia, wewe Abu Bakar Siddiq, tabia yako na mwenendo wako na huruma yako imekaa kama Isa alayhi salatu wasalam, lakini na wewe Umar umekaa kama Musa alayhi salatu wasalam. Hii ni tabia kila mmoja anaumbwa na Allah tabarak wa taala, lakini huyu kwa shida alizonazo, kuna nyumba analipa, ana wazazi wake anawaangalia, lakini leo inapita miezi 4 5, alafu ona bania, na sio kwamba hakuna, ipo, nimefuatilia, ipo, uwezekano upo. Wanaosimamia msikiti kama huo na madrasa kama hiyo ni mababa, wameshindwa kumlipa huyu, mpaka mwisho wanawake wakaingilia kati, wakatoa wao chao, bado mababa wamezika vile vile. Ila aina tadhhabun, tunapitisha mitihani viumbe vya Allah, kisha tunaingia tunaswali, tunaingia tunaswali. Kuna uwezekano mkubwa wa kurushiwa swala zetu siku ya Kiyama kwa mitihani tunaowapitisha viumbe vya Allah tabarak wa taala. Kwa hadithu al-Qudusi al-Jalili, Mtume anasema, innama ataqabbalu as-salata mimman tawadha'a li'azamati wa lam yastatilla ala khalqi wa lam yubit musirran fi ma'siyati wa qata'a naharahu bi dhikri takunu salatuhu maqbula. Anasema hii ni hadithu al-Qudusi, maana ni ya Allah lakini maneno ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema innama ataqabbalu salata, Allah anasema hakika yetu sisi tunaikubali swala, mimman tawadhaa biha li'azamati, kwa yule ambaye kwamba ako na tawadhui, unyenyekevu kwa binadamu wenzake. Uliwafanyia binadamu wenzako unyenyekevu mara ngapi? Walam yastatilla ala khalqi, wala hana tabia ya kuudhiudhi viumbe vya Allah tabarak wa taala, wanakuja mpaka kuwachukulia haki zao. Walam yubit musirran fi ma'siyati, wala hakusubiri kiza ingie usiku aende akafanye maasi. Waqata'a naharahu bidhikri, na akautumia mchana wake katika kumdhukuru Allah tabarak wa taala. Kwenye mambo haya manne atakapofanya Muislamu, takunu salatuhu maqbula, basi swala yake itakuwa ni yenye kukubaliwa. Katika haya manne tujiulize, magani yamekosekaniwa? Tawadhu'i, unyenyekevu ya kwanza. Tastatilla ala khalqi, kutowaudhi viumbe vao va Allah, ikawa ni mkorofi tu kwa viumbe vya Allah, unyenyekevu huna, bali wewe ni mkorofi.
Usiku ndio unaosubiri wewe kwenda kufanya maasi, ikiwa ni kulewa na kuvuta na kuzina, wasubiri usiku, na mchana huna time wewe ya kumdhukuru Allah. Niambie, katika haya manne yapi ambayo kwamba yamekosekaniwa kwetu na yapi tuko nayo? Lakini Nabii Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliudhiwa kinamna gani kama sisi tunavyoudhiana leo? Ana spread tauhid, dini ya Allah tabarak wa taala, anawafuata wasiokuwa Waislamu, anawaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihun, semeni Mungu ni mmoja mtafaulu. Wangapi katika sisi tulifanya da'wa kama hii? Wangapi tuliilingania dini ya Allah tabarak wa taala? Wangapi katika sisi? Wangapi? Nabii Allah Muhammad alayhi salatu wassalam anakwenda Taif, anailingania hii la ilaha illa Allah kwenye mji wa Taif, apambana na ndugu watatu, ikhwatun thalatha ahlul halli wal aqdi fi Taif. Hawa ni ndugu ambao kwamba wakisema yes ni yes na wakisema ni no ni no. Sio yes na no ya election yenu ya Kenya, la wa alif la ya baina Taif wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ikhwatun thalatha, Abdu ya Layli ibn Amr wa Mas'ud ibn Amr wa Hubayb ibn Amr. Anawaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Lakini hawa innahum kanu liama, walikuwa ni watu waovu kabisa. Wanamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa mundhu mata ansara an-nabiyya mithlak la tamlik walau baita, kuanzia lini mtume atoke katika Makureish tena humiliki hata nyumba? Dharau. Hawa watu watatu ama ndugu watatu wanawakusanya wahuni na watoto wadogo, mpigeni huyu mawe anayedai kwamba Mungu mmoja. Yudhrabu Rasulullahi bilhijara bisababi an yaqulu li ahli Taif qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Anapigwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na mawe kule kwamba anawaambia watu wa Taif, semeni Mungu ni mmoja mtafaulu, without force, bil hikmati wal mau'izati al hasana, qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Anakwenda Taif kwa lugha mzuri, anawaambieni semeni Mungu ni mmoja mtafaulu. Ni wangapi sisi tuliwalingania wasiokuwa sisi, ama tulisherehekea na wao katika kumwasi Allah juzi? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, iangalie mitihani yake, na alirudi kwa Allah ama alikwenda kwa kiumbe? Alipigwa na mawe 2 miles, 2 miles anapigwa mawe, damu inamvuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anafika katika nyumba fulani, anajifichia pale, yamempata ya kumpata. Je, alisema katika mji huu wa Taif kuna waganga na wachawi wanisaidie? La wa alfi la, amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu su. Aipata aya ya Allah tabaraka wa taala inayosema amman yujibu almuttarra idha da'ahu wa yakshifu su, au ni nani yule ambaye kwamba anaweza kuondosha shida za mwanadamu asiyekuwa Allah? Je, yupo mwanadamu yoyote anaweza kumuondoshea mwanadamu mwenzake? La wa alfi la. Basi Allah tabaraka wa taala anapata mgeni, naye mgeni ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ananyanyua mikono yake akisema, Allahumma, ewe Mola wangu, ilaika ashku dha'fa quwwati, hakika wewe ndiyo nakushtakia udhaifu wa nguvu zangu, wa kila tahilati, na uchache wa maarifa yangu, wa hawani ala nasi, na watu kunidharau, ila man thaqiluni, unanielekeza kwa nani ya Allah? Ila ba'idin yatajahamuni, im lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, unalielekeza kwa hawa watu wa Taif, mbali na kwetu Makka. Lakini yote yaliyonipata kwenye mitihani kama hii, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, ikiwa wewe Allah huna hasira na mimi kwenye mitihani kama hii sijali. Mimi na wewe ni mara ngapi tumepata na mitihani? Na mimi nasema fauqa almimbar, kwa mitihani nilionayo na mmoja mwingine yote achukue hivi, Allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnasi ya arhamar rahimin ya rabbal mustad'afin anta rabbi ila man thaqiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwwin mallaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Wengi katika sisi tuna mitihani, wengi katika sisi tunakosa raha katika dunia. Je, tumemwelekea Allah tabarak wa taala? Mara ngapi tumepata mitihani? Mara ngapi? Na ni mara ngapi tumelia kwa Allah tabaraka wa taala? Si kwa mganga wala si kwa serikali, ni kwa Allah tabaraka wa taala. Kwani hata kwa serikali pesa zako zitakwenda na hakuna utakachokipata. Amman yujibu almudtarra idha da'ahu wa yakshifu su.
Ahibati fillah, nikimalizia, bali wapo wengi ambao kwamba hata hawajaweza kujaliwa kupata kizazi, hawajaweza kujaliwa kupata dhuria, ama wanapata na wanapita. Mwangalieni ndugu katika imani, Nabii Allah Zakaria, idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Nabii Allah Zakaria anamuomba Allah tabaraka wa taala, akimwambia Allah tabaraka wa taala, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. E Mola wangu, siniache namna hii, siniache namna hii, na wewe ni mzuri wa kumrithisha. Na kila mmoja amwombe Allah tabarak wa taala katika wale aliowakosa katika ndugu zake ama watoto wake, amwombe Allah akimwambia rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. E Mola wangu, nakuomba kwa hichi ambacho kwamba nimekikosa, basi nakuomba nipatie yule ambaye kwamba ni badala atakayekuwa mzuri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barrul karim.